Mapinduzi! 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 Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu Rahim ambaye ametuwezesha kukutana hapa kwa shughuli maalum ya uzinduzi wa kiwanda cha maji cha Watercom. Mheshimiwa Rais mstaafu, sisi ni wanakojani na leo umekuja Kojani katika jimbo la Kojani. Tunakushukuru sana. Naamini ama nadhani kwamba tangia umefikia hatua ya ustaafu hujawahi kuweka mguu wako jimbo la Kojani, hasa Kinyikani. Tunashukuru sana leo ujio wako, tunakushukuru sana na usituchoke. Na haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Alokuwa hamshukuru mwanadamu mwenziwe basi hatomshukuru Mungu. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Naomba niukaribishe sana na niwakaribishe wageni wote katika jimbo la Kojani. Waheshimiwa wananchi wenzangu, assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais mstaafu, tunayo mengi jimbo la Kojani. Leo umekuja kuzindua mradi huu katika shehia ya Kinyikani, lakini tunapo viwanda vingi na miradi mingi ndani ya jimbo hili. Ninachokuahidi mheshimiwa na kuahidi wananchi wenzangu, mwakani insha Allah utakuja kwa kuzindua kiwanda chengine, na sio cha maji tu, kiwanda cha kuchakata samaki. Kwa sababu mheshimiwa mgeni rasmi mwenyewe unajua kabisa kwamba Wakojani sisi ni wavuvi. Nikivua shati hapa saizi hapo nikishuka sinunui samaki. Kwa hiyo kwa sababu ni wavuvi wa Kojani, lazima tuwe na kiwanda cha samaki. Naomba salamu hizi zipeleke, na mimi mwenyewe nitakuwa mstari wa mbele kupigania kufika kiwanda cha samaki kama nilivyopambana kufika kiwanda cha maji hapa, na hicho nitapambana kifike, na naamini kwa ulezi wako na maelekezo yako kiwanda hicho kitafika Kojani, sina shaka kabisa. Lakini kamanda wangu ameshasimama hapa, ila naomba niongeze sentence mbili. Niwashukuru sana ndugu zangu wa Watercom. Kwa mara ya mwanzo tulipozungumza na wakakubali kuja kuwekeza, wakaenda kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ametoa ridhaa zote. Kwa kweli tunawashukuru sana. Tunawashukuru kwa kiwanda hiki, naamini itakuwa sababu ya kulinda kiwanda chingine. Na kwa kuwa wahenga wanasema kwamba asiyeshukuru kwa yai basi na jogoo hachinjiwi. Tunakushukuru sana. Naomba muendelee kuwekeza kwa ajili ya maslahi ya taifa letu. Alafu mheshimiwa mgeni rasmi, nikwambie hawa ni walipaji wazuri sana wa kodi kule Tanzania bara. Mimi ni shahidi katika shughuli zetu za kila mwaka kuadhimisha siku ya mlipa kodi, Watercom ni sehemu ya walipaji kodi wazuri. Kwa hiyo nawashukuru sana. Leo ilikuwa yangu ni salamu tu wananchi wenzangu. Kojani oye! Dr. Kikwete oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Asanteni sana.